Dozen Selection.
Ni time ya Get to Know ya Dozen Selection. I hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy kile mwanangu. Mimi ni mchizi kichizi. Nataka nikujuze kwamba Mimi Mars amekuwa ni msanii ambaye anaogopa sana kufanya mapiano kwa muda mrefu sana. Najua utakuwa umekutana na list ya wasanii wengi sana wakifanya muziki wa mapiano, lakini hujai kusikia sauti yoyote ya Mimi Mars. Ila time hii hapa yuko tayari kuweza kufanya muziki wa mapiano, na time hii hapa ameamua kuingia studio kuweza kurekodi muziki wa mapiano. Tumepiga naye story na anatueleza vile ambavyo wao alikuwa anaogopa kufanya muziki wa mapiano.
Kama msanii, sio kila aina ya mziki ambao sauti yako inaweza ikafit, au sio kila aina mdundo vibe lako likafit. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nilipokuwa nasikia namna ya watu wanavyofanya mapiano na miziki yao mapiano inavyosikika, especially wa Tanzania, nikajua kabisa, naona mimi kabisa hii kama hii swala litanishinda, lakini kumbe ilikuwa tu kwamba sijakutana na producer ambao anaweza akageuza ile amapiano kidogo, ukiachana na ile ambayo tunasikia kila siku, na kuiwekea flavor tofauti na kuichanganya ili iweze kuwa comfortable kwa msanii kuweza kuimba. Nimebahatika kukutana na producer Black na akanipatia beat kama hilo, nikaona nimeweza kuimba, basi nikaona kumbe tatizo sio mimi kushindwa kuweza kuimba, bali ni aina ya amapiano beat. Kuna namna zipo aina tofauti. Kwa hiyo basi nikagundua kwamba nimefanikiwa katika hiyo ingine.
Ukuhisi kama unachelewa, maana mapiano zimeanza muda mrefu sana.
Sidhani kama kuna kuchelewa, maanake mziki wa mapiano ni mziki ambao sasa hivi umeteka dunia na upo kwa muda mrefu na utakuwepo kwa muda mrefu, na nahisi kwamba ningefanya pale ambapo kila mtu anafanya, huenda nisingepata nafasi ya kupenya au hata watu kusikia kwamba naweza kufanya mapiano.
Unaweza ukaitabiri kidogo ngoma yako ambayo umefanya mapiano itakuwaje?
Nitafika mbali naamini, kwa sababu ni wimbo ambao nitafanya collaboration na international artist. Kwa hiyo naamini itaweza kunisogeza pia katika safari yangu ya muziki.
Okay, kuna story si ulikutana nayo kuhusu mapiano. Kuna tuzo ziliandaliwa South Africa kuhusu nyimbo za mapiano na wasanii ambao walifanya mapiano kuanzia Nigeria kule na South Africa.
Okay. Yeah.
Hatukuona msanii yeyote wala nyimbo yoyote kutoka Tanzania. Hujakutana na hii story?
Hapana, sijakutana nayo.
Lakini sisi tumezipiga sana mapiano kiasi kwamba nahisi kama nikupa hii story unaweza ukawa umekata tamaa kwamba tumepiga sana mapiano na hatuonekani kwenye tuzo zao kule.
Nadhani mi sifanyi kuonekana kwenye tuzo, bali nafanya ili kuweza kupenya katika industry yao. Maanake tukiachana na mziki kwa kitu tunakipenda, mziki pia ni biashara. So nikiweza kupata nafasi ya kule, nitaweza kupata biashara, na hisi hilo la msingi.
Okay.
Ukishapata biashara, nahisi kwenye tuzo kuingia pia itakuwa ni rahisi.